Tuna vigezo hiyo timu nyingine inaweza kupatikana, kwa sababu mashindano yale ni mashindano ambayo yanataka kwa ajili ya kufanya vizuri, lakini pia timu zenye hamasa kubwa. Kwa hiyo timu zetu zimefanya, timu zetu zina hamasa kubwa, lakini pia ambayo tunaweza tukacheza huu, lakini pia tuna mahoteli yanaweza ya hizo. Kwa hiyo sasa tusubiri sasa. Naona sasa tumehamia, tuko kwenye mjadala nini, ni jambo zile ameomba, ameonyesha consent, nao wana criteria zao walizoziweka. Mwenyezi Mungu, hata mimi naamini kwamba tunaweza tukawa na timu mbili.
Kwa nafasi ipi yani mashindano haya ya Super League kwa ni chachu ya maendeleo ya kwa upande wetu wa Tanzania na kibiashara kwa kuongeza uchumi kwa vilabu vyetu?
Unajua masuala mengine, mashindano yana zake, yana impact na impact nyingi tu. As far mashindano ya Confederation tuna CAF. Sasa kama ni shindano kubwa, ina maana ni shindano kubwa na yale mafanikio kubwa kama watu wanavyong'ang'ania kwenda au kuhost kombe la dunia, ndio hayo hayo yachukulie. Siwezi nikazungumza ni general hayo mambo yako.
Nzuri Mheshimiwa Rais, yanazungumza chini ya utawala wako mambo mengi ya chanya sana kwenye mchezo wa mpira. Rudia kule Tanga kuna makao makuu yanajengwa, majengo ya TFF bado Kigamboni, lakini tunaona pia kwa Simba jumla chini ya uongozi wa mambo mengi chanya ambayo anazungumza, haya yanakupa hamasa ya kwenda kusonga mbele. Karibu.
Sasa haya yanayotokea sawa, mimi ndio, lakini yanatokea kwa sababu ushirikishwaji kali na sheria kuwa kali wengine zinawaumiza katika maono yetu, mipango yetu, mikakati ambayo ndio inakuongoza hiyo. Na pia tulizungumza kwamba tunataka hivi hivi, kwa hiyo saidia, tumetekeleza kwa mafanikio yanatokea. Tuteke na mafanikio, tuendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane. Mimi nadhani hiyo yatulete karibu zaidi kuliko kutupeleka, kwa sababu tutakapokuwa karibu zaidi tupata mafanikio zaidi. Na washukuru vilabu vyetu hiki tumekuwa tunashirikiana navyo, tunajitahidi, na pia sasa hivi tunatengeneza nyingine ambayo tutatolea taarifa siku za karibuni, Kagame Super League ambayo itashirikisha timu 16. Tunaangalia hiyo icheze iwe kama eneo la matayarisho kwa timu zetu kwenda kwenye mashindano kama pre-season. Ingawa tumebana na ligi yetu tuweze kupata muda wa kwenda kupumzika, lakini pia kucheza na kwenda pia pre-season wao wenyewe sehemu ambao wanaona ni vizuri waende, lakini tutashirikiana nao na tutafanya hilo swala la Kagame Super League litatupa mafanikio makubwa, kwa sababu tayari criteria ya kuweza kutoa timu mbili kwenda mashindano. Kwa hiyo tunataka zile zote zinazofanya vizuri Afrika zishiriki hiyo Super League. Wanachama wa CECAFA 2, lakini tunasema tutakuwa na 6. Kwa hiyo tayari hapa kuna ambao advantage ya timu mbili mbili kutoka zao kwenye mashindano ya Afrika.
Tarehe 16 na tarehe shughuli kubwa ya kitaifa hapa, lakini tunazo Simba na Yanga mashindano ya vilabu barani Afrika. Yanga robo finali, klabu bingwa ya Afrika. Simba. Wewe ni baba wako, rai yako nini kuelekea tarehe 16 ni kwa Simba na Yanga robo finali Afrika?
16 mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unakutanisha timu zetu ni wa jadi, mchezo katika mazingira mazuri kwamba kwa sababu ule mchezo mimi nazungumza atashinda yoyote tuyakubali, kwamba tunaonyesha dunia tuna kitu ambacho yetu. Jambo Afrika, nawatakia kila kushirikiana nao kwa hizo mechi tunafanya vizuri. Kubwa lazima ushindane na wakubwa.
Kujisifia uwe mkubwa ushindani. Tutakapowafunga hao wanaoonekana ndio tutakwenda sisi.
Asante.
Lakini pia sasa hivi ni wakubwa.
Wakubwa zaidi sasa.
Tuko wakubwa sababu mpaka kwa hiyo na wao ni wakubwa.
Tupokee wageni.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.